Mfuatiliaji wa channel ya DProMix, tumekutana kabisa na hapa ni sehemu ya kwanza. Leo bana, mimi naomba tuanze mwanzo mpaka mwisho, yaani tubalance beat na vocal, tupane vocal left and right, tutengeneze magrupu, track nani effects, tumix, tupangilie kila kitu mpaka tufanye maandalizi ya mix kabla ya mastering, mpaka tukapiga na mastering tufike final kabisa tukiwa wote hapo kwa tuangalie mwanzo tunaanzeje mpaka nyimbo kuifikisha final. Okay, twende kazi, nisipotezee muda. Project yangu ni hii hapa. Hatua za mwanzoni, tutaanza hatua za mwanzoni kabisa. Beat yetu sisi inasikika hivi. Ili tupate mix vizuri, itakiwa isikike kiasi hicho. Unaangalia hapa kwenye miti, hapo angalia kwenye hapa miti, utaona kabisa kwamba ule blue unaenda kuisha, yani unaenda kuwa kama blue fulani ambayo inaelekea kwenye unjano. Ni kitu ambacho yani tukifanya hivyo mix bila kubalance beat yetu tutapata distortion katika project yetu nzima. Kwa hiyo cha kufanya pale ni kuibalance beat ikae sawa. Hapo sawa. Katika kufanya mix, kitu ambacho huwa kinatakiwa kiwe juu kuzidi kingine ni vocal. Lazima vocal ipite juu kidogo ili itembelee juu ya beat kidogo ili isikike vizuri. Kwa hiyo vocal isiwe chini ya beat, pale ni makosa, hutopata sound nzuri wakati wa kufanya mix. Okay? Ya beat yetu ikisikika kiwango hicho itakuwa imetulia, tutazifanya vocals zipate nafasi ya kusikika. Mtu sikiliza zikiwepo na vocal.
Watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Na kanisa lako
Okay, sawa, mimi naziona vocal zipo sawa. Kitu ambacho kinatakiwa sisi ni kuangalia ni sauti ya ngapi hii.
Na kanisa lako, sema na watoto wako, sema na watumishi wako.
Sawa, hii sauti ya kwanza inaishia hapa. Tutatengeneza lula, tutaweka lula sisi ambao tunatumia Cubase Pro 10 na hii ni 16 wazee. Nitaweka lula, nitachukua rangi ya lula. Tupendee rangi gani kweli hapa? Mimi napenda sana rangi wazee. Taweka hii hapa. Kwa hiyo maeneo haya hapa ndio inapoishia sauti ya kwanza hapo. Nitakachokifanya mimi nitaenda moja kwa moja, tutatengeneza grupu la hiyo sauti ya kwanza. Nita right click, nitaziweka namna, nitazishika zote, afu baadaye nitakuja hapa nitasema nita add to track to select, nita add group track to select, kitu kama hichi hapa. Mimi group langu nataka vocal zangu kwanza ziwe na rangi nyekundu. Asi, tuangalie rangi ambayo itatuvutia kidogo. Ngoja tuweke hapa, tusiwe na mambo mengi. Hii nitaandika sauti ya kwanza. Tunaandika Kiswahili kwa sababu eti sauti ya kwanza. Kwa hiyo tutaandika Kiswahili kwa sababu sisi tuna tutorial tunaifanya Kiswahili. Okay, sawa. Kitu kama hichi hapa. Hii ni grupu la sauti ya kwanza. Kwa hiyo nikishika hivi nikamute hapa, utaona kabisa zimeshika grupu, maana kwamba zipo zote kwenye grupu hizi hapa. Sawa. Tutakuja hapa tuangalie sauti ya pili.
Sema na kanisa lako, sema na watoto wako.
Yaishia hapa sauti ya pili. Nitaweka lula, nitaweka lula.
Tapendelea iwe na rangi hapa lula. Sawa, nitazishika tena hizi namna hii, nitazitengenezea group lake. Group mimi nitaliandika sauti ya pili namna hiyo, nitakuja kulichagulia rangi yake hii hapa. Ona magrupu yetu yanavyotofautiana rangi. Maandalizi ya awali kabisa haya hapa, lazima uzingatie kwanza vitu kama hivi hapa. Okay, tunakuja sauti hapa, taishika namna hii. Nitakuja ni add group, sauti ya tatu, tutaandika sauti ya tatu. Tutachukua rangi hapa iliyobakia. Kwa tutakuwa na magrupu haya hapa, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unaona mpangilio wa sauti jinsi ambavyo umekaa, waona? Yeah, mpangilio wa sauti umekaa namna hiyo. Kwa hiyo hatua za mwanzo kabisa hizi hapa, tunaenda nanyi mwanzo mwisho. Kwa hiyo kama upo na mimi basi ni jambo la heri sana. Cha kufanya kama ni mgeni wa hii channel, basi nakuomba uweze kusubscribe, like, lakini pia comment, andika chochote kuhusu somo hili hapa. Okay, sawa. Tuna magrupu hapo tayari. Tuna lead vocal hizi hapa. Tuna lead vocal hapa. Tuna lead vocal hapa. Hizi hapa.
Dunia imeharibika, yanayotendeka.
Kuna sauti ya mwanamke na mwanaume.
Karibu. Yeah. Mungu.
Hizi nitazishika zote namna hii. Nitaandika group lake, nitaziweka kwenye group lake. Nitaandika lead vocal namna hii. Hizi nitakiwa tuzichukulie rangi, tuweke rangi hapa. Okay, sawa. Lead vocal hii hapa. Nikimute hapa tukuja kuangalia huku lead vocal ipo kwenye group tayari. Lead vocal ipo kwenye group tayari jamani. Sawa, tupo tunazidi kusonga mbele. Hii sauti ya kwanza nitaiwekea rangi ambayo inafanana na group lake hii hapa. Sauti ya kwanza nitaishika hivi, unaona unyama huo. Sauti ya pili nitaiwekea rangi ya group lake. Ah, no, nimeharibu. Hiyo ni sauti ya tatu. Ngoja, haina shida, nitaiwekea rangi yake hapa. Then tutakuja sauti ya pili. Sauti ya pili na group lake hapa. Ya pili, no, ya pili tutawekea hii hapa rangi. Okay. Naona jinsi ambavyo project imeanza kuonekana wazee. Wajua ukitaka kufanya kitu kizuri lazima maandalizi yawe vizuri, kuanzia kala nini kila kitu. Tusiwe na haraka, tuende taratibu tu tupate kitu kizuri ili kila mtu aelewe. Lead vocal lazima ifanane na yenyewe na group lake. No, yeah. Kwa vitu hapa nimechanganya kwenye rangi, nimechanganya huo hii hapa, hii nimechanganya hii hapa. Sauti ya pili, sauti ya pili rangi yake si ni hii, rangi yake si ni hii. Alafu sauti ya tatu rangi yake si Si ni hii hapa, hii hapa. Alafu lead vocal rangi yake si ni hii, au tuiwekee hapa lead vocal, maana naona kama vile nataka kufanana. Haya, tuiwekee tu hiyo, haina shida. Kwa sisi project yetu inaanza kuonekana namna hiyo. Project yetu inaanza kuonekana namna hiyo. Kwanza nitapiga picha ile, baadaye nitakuja niweke kwenye thumbnail kwenye Zuba wakati na upload. Okay, twende kazi. He, nini tulichokibakiza hapa? Tumebakiza grupu la all track zote, yani unazishika zote hizi track, hizi group zote hizi, zile za sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu na lead vocal. Hapa ndo somo linaanza kuingia sasa wazee. Tunaanza kutirika kwenye mzunguko wa somo. Kwa hiyo kuwa makini sana hapo. Nimeshika sauti ya kwanza, nitashika sauti ya pili na ya tatu na lead vocal. Ni maana magrupu mangapi? Manne. Baadaye nitakuja kuyaelekeza katika grupu moja ila hapa. Ya grupu moja mimi nitaelekea rangi nyekundu. Na watu wekee rangi hapa, sio nyekundu sana. Alafu hapa nitaandika bass olo, au tuende Kiswahili, Kizungu tunaweza tukaharibu mambo, sauti zote. Ona? Sawa. Kwa nini kinyuti hapa magrupu yote yanakuwa yamenyutiwa yote. Mpaka nani? Mpaka lead vocal huku zote zimenyutiwa, unaona? Kwa zote sauti hizi zimekutania hapa. Hapa kwenye hili file, kwenye hili nani group hili hapa. Sawa, tuendelee na somo wazee. Baada ya pale sasa kuna umuhimu wa kutengeneza effects. Kuna umuhimu wa kutengeneza effects. Kuwa makini sasa hapa. Nataka nisikuache nyuma. Unaona kwenye effects, kwenye grupu hili ndipo nitakuja kuweka effects ya delay ya reverb. Nitakuja kuchukua moja kwa moja reverb yangu. Nitatumia reverb ambayo inajulikana ipo kwenye vibando. Kila mtu anayetumia vibando hawezi kukosa reverb. Sawa, isikutishe muonekano. Reverb yenyewe ambayo naizungumzia mimi ni hii hapa, lakini pia ni hii hapa. Unaona? Kwa hiyo na imani kabisa watu wote mnaotumia wave bando, hii reverb mpo nayo. Kwa hiyo sasa mimi nina wave kubwa, ndio maana unakutana na kitu kama hichi hapo, muonekano wa tofauti kidogo, lakini hata mnaotumia wave za chini nitajitahidi kuangalia plug ambazo hatuwezi tukawaacha nyuma. Kwa nini reverb mimi nimeweka kwenye sauti ya zote? Why? Kwa nini nimeweka kwamba reverb ingie kwenye sauti zote? Na kwa nini reverb isiingie kila track ya vocal? Tunataka tutengeneze umana wa kwamba katika sound ya pro, sound ya international, sound ya kimataifa, ili uonekane at least kidogo watu waanze kuwachanganya katika mix zako na sound zako za kazi yako, lazima tutengeneze maana ya kuweka nani reverb kwenye sauti ya zote, maana zote hizi zichukulie hapa. Tunataka tutengeneze mzunguko wa kwamba hizi zote ziwe ili zifanane, sound yako ifanane, ziwe zote zipo katika chumba kimoja. Kwa hiyo ikisound lead vocal ikalia lead vocal ikaja ikalia chorus, hizi za waitikiaji zikaja zikasound, zitakuwa hakuna utofauti wa kupishana, zitakuwa zote zipo katika chumba kimoja. Kwa hiyo ni sound ambayo kidogo watu itaanza kuwapa shida kuelewa kwamba ni nini huyu jamaa kafanya nini, wataanza kukuona userious wa kazi yako. Na tukiweka kwamba kila group liwe na reverb yake, kuna namna fulani setting zitapishana namna ya chumba. Reverb ni kitu ambacho ni chumba.
Kwa hiyo kuna kwenye chumba fulani, kwa hiyo zitakuwa zinatofautiana namna, hata kama utumie pre-delay, sijui reverb time, sijui kipimo kile kile, lakini kuna namna fulani hivi zitakuwa zinapishana, kila sauti itakuwa na chumba chake. Kwa hiyo utapata sound ambayo so sound nzuri. Kwa hiyo twende vizuri kabisa. Mimi ndio maana nikasema tuweke huku mpaka hapa vocal zetu zina reverb. Hebu tusikilize,
Inaibuka. Mungu sema
twende kwenye chorus.
Bwana,
Sijui unanielewa ninachokimaanisha, sijui kama unanielewa, lakini mzee amsikilize kwenye lead vocal, tuje tusikilize kwenye chorus, utaona kwamba ni chumba kile kile tu kimoja.
simame na wewe katikati ya mabaya yote, tusimame na wewe.
Waona kitu hicho? Sawa, ni mwanzo tu, kwa sababu mimi nakupa tu maelekezo, lakini bado hatujafika yani hatujaseti nani reverb yetu. Nataka tu nataka nikupe umana wa kwamba kwa nini wewe jamaa anafanyaga hivyo, kwa nini wewe jamaa alifanya hivyo, kwa nini ya. Kwa mimi kila kitu nimekiweka sawa. Okay, ili tupate sound nzuri hapa tena tutaadd delay na yenyewe vile vile tu, sisi tutaipitishia hapo tu. Hapa upande wa delay tusisahau sana Cubase. Nataka nitumie stock ya kwenye Cubase, tumie hii hapa delay, tamu sana hii delay hii hapa. Tutaweka tu kianzio, tukisikiliza
Mungu sema na kanisa lako.
sawa. Naona kabisa hapa tuna fix reverb delay, reverb delay effects ambayo tumebakiza hapa ili tupate sound nzuri ya kimataifa. Tutatengeneza effects nyingine ya no. Hapa ndipo nafikiria sijui nikiweke hichi. Okay, no, basi tuishie tu hapa, tuishie hapa. Haya, lead vocal, ile lead vocal sawa, itachukulia vocal, lead vocal itachukulia na yenyewe itachukulia huku reverb huku, ila sasa pamoja na kuchukulia huku nani lead vocal reverb haitotosha katika lead vocal, itachukua tu mfanano wa chumba, itachukua mfanano wa chumba, lakini lazima kwenye lead vocal yake kwenye grupu lazima iwe na delay yake inayojitegemea tena, ambayo itaifanya ipate sound nzuri. Chukua reverb yetu ni hii tu, sawa. Ila hii reverb ya lead vocal nitaifananisha rangi na ni okay, sawa, nitazifananisha hivi, lakini pia nitaiandika tutaandika lead vocal ili zifanane, lakini hii reverb tutaiandika zote.
Tutaandika zote na hii delay tutaandika zote, tukimaanisha kwamba delay ya sauti zote ya kitu kama hicho, kitu kama hicho. Okay, naona tupo mbali sana yani. Haya, mimi nitaingia kwenye grupu langu la zote, nita mute reverb zangu na delay, nita mute. Na nitaingia kwenye nani, kwenye lead vocal nita mute. Nita mute namna hiyo. Nita mute. Ila kwenye lead vocal nitaongezea effects nyingine ya inaitwa parallel, lakini sisi tutaiandika push. Push. Push, taifananisha rangi. Push. Kwa nini tunasema push? Kwenye push huo tunaweka nini? Angalia kitu ambacho tunakiweka. Tunaweka compressor. Hii hapa. Hii compressor wanaotumia wave za chini wasiwe na pressure ni hii hapa. Lakini pia ni hii tu. Waona? Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Push. Hiyo push wazungu wanaita parallel. Parallel push. Push. Sitaishia pale. Kwenye lead vocal tena nitaongezea, tutatengeneza effects nyingine ya, tutaweka kitu kinaitwa double, sijui double, sijui nini, kitu kama hicho. Kitu hiki hapa. Tutaweka hii kidogo, isibaki sana center solo, iwe pana, iwe na upana fulani, tunaijazia minofu. Haya, hii hapa msiwe na pressure mnaotumia nani wave za chini, sijui kama hapa kuna rangi yake hii. Hatujapata rangi yake wazee. Anyway, hii inafahamika tu, search kwenye nani yako utaiona tu. Taweka hapo, nitaifananisha rangi na track nyenzake hivyo na effects nyenzake namna hiyo, sawa. Lakini hii wide no, hii nitasema, nitaipa, nitaandika nafasi, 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 nitaandika nafasi, lakini pia hii push, nitaiweka hata kwenye sauti zote, kwenye sauti zote huku kwenye nitaichukua push nitaiweka hapa to push. Kwa nini push? Kwa nini kwenye push nimeweka nani compressor? Tunataka baada ya kufanya mix tunaifanya vocal yetu ije mbele ya mix. Hata kama ukiplay kwenye kila aina ya mziki, kwenye redio, je, kwenye saa, kwenye bufa, redio za mlikadi hizi ndogo, kwenye simu, kwenye gari, kwenye helikopta, sijui kwenye nini, sound inakuwa ni ile ile tu. Hakuna kwamba mbona mimi nikiplay mziki wangu kwenye simu au nikiplay kwenye tela sound inakuwa cha chini sana. No, tunataka mziki popote pale utakapo play uenjoy. Zingatia vitu hivi hapa, okay? Kitu ambacho mimi nitakifanya hapa mpaka kufikia hapa, mimi nishamaliza kabisa kutengeneza effects. Kwa hiyo kitakachofuatia hapa ni kuanza kumix. Sijui tuanze na lead vocal, sijui tuanze na nani na hizi hapa, sijui wengine wanasemaje kwenye mioyo yao. Ngoja tuanze na hii hapa lead vocal.
Ndivyo kwetu hapa.
Yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, taarifa fupi. Maiki tuliyotumia kurekodi project ni maiki ya ndogo sana. Ni maiki ndogo sana. Yaani sijui ili uweze kuielewa, ni zile maiki kama mfano wa maiki zile zimeandikwa U78, zile feki zake sasa. Lakini pia tulitumia sound card ya Behringer ile njia mbili, tulitumia hiyo, ila mimi nikawa na mashaka kwenye mic. Sound card sawa, lakini mashaka yangu makubwa yalikuwa kwenye mic. Kwa hiyo tunataka tufanye mix kulingana na vyombo jinsi vilivyokuwa, haina shida. Kitu cha kwanza tunaomba tuangalie kwanza hii biti, tutaweka na si rangi itawatisha sana watu. Kwenye nani, kwenye tutaangalia lead vocal yetu hiyo, tunataka tuiwekee autotune, na sisi hatuna muda sasa. Tutafanyaje? Kwamba yani tunataka sisi tuende full full, yani hatuna muda. Yani tumeishiwa muda. Tumeishiwa muda, watu wanaziomba kazi zao. Tutafanyaje hapa? Tutakachokifanya hapa, mimi nitakuja hapa. Yani hatutaki tuanze kutafuta kila nani, sijui kwenye scale, kwenye key tuanze tu kuangalia hizi. No, tutapoteza muda. Hatuna muda wazee. Tutachukua kitu ambacho kimeandikwa key auto key. Nita play beat yangu ili iweze kutupatia key ya beat, scale na key. Twende kazi. Sawa, beat imepigiwa meja key ya DB. Okay, sawa. Tutakachokifanya mimi hapa nita send to auto tune. Pa! Auto tune yangu tayari imechukua hii key, zimehamia huku tayari. Kwa hiyo hatuna mashaka nayo, imetengenezwa kwa ubora. Tusikilize kama kweli ni zile.
Yanayotendeka yanasikitisha, watu kuwana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu linapoteza mwelekeo.
Hapa ni tatizo la mwimbaji ya kuimba vizuri. Da!
Tuilinde imani. Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele. Hudhunisha, inasikitisha.
Aya, shit. Ngoja kwanza turudie. Turudie. Da. Haibadiliki ni yenyewe wazee. Changamoto kubwa kwa solo wetu. Ndio katuangusha.
Hudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu. Upendo wa watu wengi umepoa.
Haina noma, ngoja tupambane kiaina. Hii sisi tutaipiga full ili itusaidie kufix matatizo mengine, kwa sababu ametoka toka kwenye key kidogo. Hii hapa sisi tutaipiga full 100 kabisa itusaidie matatizo mengine.
Hudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu. Upendo wa watu wengi.
Retune speed nitaweka kiwango cha 10.
Hudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu. Upendo wa watu wengi umepoa. Injili za
Tuweke kiwango cha 16.
Hudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu. Upendo wa watu wengi umepoa. Injili za uongo.
Nitaikopi na kuja kuipaste katika solo ya mwanaume huku. Nitaikopi huko, tukuja tumsikilize na yeye huyu jamaa.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yeah. Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
Kuna namna fulani kama tukuja kupata muda hapo ni tutafanya pitch correction, lakini kazi washachukua hii hapa, haina haja. Pitch correction zishakafanyiwa, washakafanya kitambo tu.
Kimbilia Bwana tusiaibike milele. Kukimbilia Bwana. Yanayotendeka yanasikitisha. Dunia, dunia imeharibika. Yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu. Upendo wa watu wengi umepoa. Injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka.
Ndio sawa, tusipoteze muda wazee. Tutachukua nani FabFilter hatua, tutachukua FabFilter Pro hii hapa.
Dunia, dunia imeharibika. Yanayotendeka.
Sawa, tutakata maeneo haya huku, tutakata hizi low. Tutakuja tuchukue hapa 24 dB, 24 zeni hapa tutaandika, tutakata katika frequency ya 100.
Dunia imeharibika. Yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuuana sisi kwa sisi.
Nitakuja nikate katika tena frequency ya 250. Nitatoa dB ngapi hizo?
Dunia imeharibika.
Hapa naomba nitoe dB 3.
Dunia, dunia imeharibika.
Nitakuja tena nitoe katikati katika frequency ya 500. Frequency ya 500 nitakata na penyewe dB 3. Okay, EQ yangu itakuwa hivi.
Dunia, dunia imeharibika.
Before, kabla tujaweka EQ ikuwe na sound hivi.
Dunia, dunia imeharibika. Yanayotendeka yanasikitisha.
Tumekata, kuna wingu, kuna matope hapa tumeyakata. Sikiliza sasa hivi.
Dunia, dunia imeharibika. Yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa. Yaani kwa wastani mic ambayo tumetumia vocal zinachoma. Mic tunatumia kurekodi hizi vocal inachoma sana, inatusumbua kwenye masikio. Ni eneo gani ambayo waga inasumbua? Ni eneo la 3000 au eneo la 4000? Ni ila hapa eneo. Tukilipush kwenda juu, nadhani utaona kabisa. Sikiliza.
Dunia, dunia imeharibika.
Sisi hatuna shida nalo hili eneo kwa sababu sisi mic yetu inachukua high nyingi sana. Kwa hiyo tutashusha kama dB ngapi?
Dunia, dunia imeharibika.
Yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, ni dB 3.5 tutakata hivyo huku, hatutanyanyua huku.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, tunasonga mbele, tutakuja kuweka DS, tutoe zile S. Sisi tuna mix kulingana na vifaa vyetu.
Dunia dunia imeharibika.
Nitatoa katika frequency ya 700, ya 7,000 hii hapa.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha.
Sawa, twende mbele, tusipoteze muda wazee. Hapa ni compressor, nitatumia CLA hii hapa, nitadouble zote hizi. Attack itabaki kwenye ngapi? Atatu, attack ya tatu hivi. Release nitaweka 7 hapa kwenye yenye ipo auto safi. Tutaseti hizi hapa, hizi nimezishika ziwe zinaenda zote kwa pamoja. Tunaangalia mshale wetu, ngoja nikupe compressor vizuri hapa, nikusogezee compressor hapa, maana kwenye compressor ndo penyewe wazee. Ukikosea kuseti compressor vocal zako zinakuwa ovyo. Waona katika namba hizi hapa tunaseti mstari wetu huo unaishia kwenye tano, kwenye tano, usizidi ukaja kwenye 10, at least uishie kwenye 7 hapa, lakini usivuke kuja kwenye 10 huku, ujue vocal haijakaa sawa. Twende kazi.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Dunia dunia imehali, dunia dunia, dunia dunia, dunia dunia imeharibika, dunia dunia imeharibika, dunia dunia.
Yani katika ile frequency ambayo ya juu, hata kama itakapo perform kwa nguvu kiasi gani, isivuke kwenye 7.
Dunia dunia imeharibika.
Ona, ndio maana narudisha kwenye dunia dunia, maana ni sound ya juu.
Dunia dunia ime, dunia dunia, dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Naona? Sawa, zingatia namna hiyo, zingatia kwenye compressor kitu hicho tu. Nitarudisha compressor, nitakuja nichukue kitu hiki hapa kinaitwa lead vocal. Nitachukua hii hapa, nitaitarget katika frequency ya 12 hii hapa.
Dunia dunia imeharibika.
Hii ipo sawa na hii ipo sawa, tutaiacha hivi, lakini hii nitaiwekea namba 6, italala kidogo namna hiyo. Kwenye fast na slow sisi tutachukua slow sana ili iwe smooth vocal yetu.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa.
Dunia dunia.
Baada ya kuweka kwamba hii compressor tukaweka lead vocal, na tukawa tuweke compressor, tutachukua compressor nyingine.
Tutachukua hii hapo compressor. Nitachukua ratio, nitaweka ratio ya 2, itakuwa namna hiyo. Attack ya 25 itakaa namna hiyo. Release ya 180 hapa inatakiwa iwe walam namna hiyo. Tutacheza na threshold. Naomba nikuongezee compressor uweze kuiona vizuri. Nitacheza na threshold hadi tuone hapa ina sound katika kiwango cha 3 au kiwango cha 4. Isizidi sana kwenye 7, at least ishie kwenye 5.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha. Dunia dunia, dunia dunia imeharibika, dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuuana sisi kwa sisi inahudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka.
Sawa. Baada ya kuweka hizo, tukuja tuchukue saturation. Tatumia saturation hii hapa, inapatikana kwenye wave bundle. Takuja nianze na preset ya TG hii hapa, hiyo nitaipeleka juu, hii tutaiweka 20 kwenye input, tutatoa frequency ya 6, itakaa hivi. Hii hapa tutaiweka katikati, tutapush hii na hii tutaipush, tutasikiliza.
Dunia dunia imeharibika,
Before ilikuwa na sound hivi,
dunia dunia imeharibika,
baada ya kuweka hii
dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuuana sisi kwa sisi.
Tutaipunguzia nani, tutaipunguzia hiyo air isianze kuchoma.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha. Watu
Sawa, tutatumia nani saturation ya pili ni hii hapa, inapatikana kwenye wave bundle. Hii tutafanyaje? Tutapush hapa, tutapush kama kiwango cha ngapi? Cha 7.
Dunia dunia imeharibika,
Tutapush na hii,
dunia dunia imeharibika,
wewe kusogezee tuione.
dunia dunia imeharibika, yanayotendeka.
Ona hii,
Dunia dunia imeharibika,
tunaongeza joto kwenye vocal yetu na tunaongeza body, joto body, kitu kama hicho.
dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, beautiful. Tunataka vocal yetu ifanye iwe beautiful.
Dunia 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 imeharibika,
Sawa, hii hapa
dunia dunia imeharibika,
taipush kidogo tu,
dunia dunia imeharibika,
tunakuja kwenye toni na kwenye toni
dunia dunia imeharibika,
na hii
dunia dunia,
tutaiweka tu kiwango cha wastani, hatutaipush sana, vocal yetu itapoteza nafasi.
dunia dunia,
Kwenye white tutaweka kiwango cha 30.
dunia dunia imeharibika, Yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi
Tasikiliza ikiwa kwenye biti.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu.
Sawa. Kwenye nafasi itakuja huku tuwashe nani effects ya nafasi. Tutachagua kuna preset moja mimi waga naiweka tu automatic inacheza yenyewe.
Dunia dunia.
Hii hapa. Nitakuja kwenye lead vocal huku nitaiwasha. Tunataka tuipe nafasi kabla tujaweka reverb na vitu vingine.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi.
Sawa, tutaipunguza itakuwa tutaanza na zero kabisa, tutaiplay tuanze kuingiza nani nafasi.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahudhunisha, inasikitisha.
Naona hiyo nafasi.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Tumeipa nafasi, yani hatutaki ibaki center, tunaifanya ijae left and right iwe pana, isibaki center tu ikaonekana dhaifu.
Dunia dunia imeharibika.
Sawa, tutakuja kwenye hii push ambayo nilikwambia ni parallel. Tutaiset na hii parallel, tuone sasa kwamba tunaiset vipi na inafanya kazi vipi. Kwenye lead vocal hapa tutakuja tuiwashe huku. Tutaiwasha, tutaanza na full, alafu sisi tutamute beat, itabaki vocal tu.
Dunia dunia.
Ili tuiset, tutaweka katika frequency nani, tutaweka ratio ya 4, itakuwa hivyo.
Dunia dunia.
Tutapush threshold. Hii hataki release, naona ziko sawa.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi.
Again tutaipush kiwango cha 3 au 4, itakuwa hivyo.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Ngoja tuipush katika kiwango cha 9.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi.
Ukisikiliza vizuri utaona vocal kama vile imeanza kuwa vocal pana. Utaanza kuona kama vocal hii imerekodiwa kwenye mic kubwa, kwa sababu tunaanza kuiongezea mwili sisi wenyewe. Tusikilize basi, tutarudisha hivi, alafu baadaye tuta play na beat tuanze kuipa mwili tukiwa tunaisikia kwenye beat.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda
Nafasi.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahudhunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka. Mungu sema na kanisa lako, tuilinde imani ya kweli.
Sawa, tutaipunguzia kidogo nani, lead vocal tutaipunguzia kidogo huku kwenye push.
Dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi inahuzo, utandawazi unalia na kanisa la leo, tupe macho tuone, mabaya ni mengi yanayofananishwa na mema, kanisa lako linapoteza mwelekeo, utandawazi unalia na kanisa la leo, tupe macho.
Sawa. Hapo mimi kwenye lead vocal naomba tuishie hapo, tuingie kwenye chorus, sauti ya kwanza. Tulisahau kuzipani left and right. Tutakuja tuzipani, hakuna shida. Tutaiweka full na hii nitaweka full.
Kanisa lako, sema na watoto wako.
Nitaweka kiwango cha 53 kwa 53. Hiyo track zinazofuatia hapo 53 kwa 53. Nitaweka 53 kwa 53, inayofuatia 74 kwa 74.
Sema na kanisa lako, sema na watoto wako.
Ngoja tuwekee kiwango cha 15 kwa 15, ibaki center kidogo, tusipeleke sana huko.
Sema na kanisa lako, sema na watoto wako, na lipi jema na baya. Sema.
Sawa, tutakuja kwenye sauti ya pili, tutafanya mchakato huo. Hiyo ya kwanza tutaiweka maeneo haya hapo. Hii tutaipani na hii tutaipani full. Tutakuja hii hapa, tutabalance kiwango cha 50 na hii tutabalance kiwango cha 50, itakaa hivyo. Itakuja hii hapa 47, 47 kwa 47 itakaa hivyo. Hii na ile hapo nyingine ya mwanzo hizi nitaweka kiwango cha 10 na hii hapa itakuja niweke 10 huku namna hii hapa.
Sema na kanisa lako,
Tukisikiliza sauti ya kwanza na ya pili,
sema na kanisa lako, sema na watoto wako.
kuja sauti ya tatu.
Sema na kanisa lako.
Hii hatuwezi kuipani full, tutaanzia 74 kwa 74. Hii inayokuja hapa tutaipush kama 50 kwa 50. Hii hapa inayofuatia tutaipush 25 kwa 25. Itakuwa imesound, itakuwa inasikika hivi kwa zote hizi zote solo zetu za sound nani.
Hizi chorus zita sound hivi.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Sawa, tutafanyaje sasa hapa? Tutakachokifanya hapa, nitakuja kwenye lead vocal hapa. Mic tulioitumia kurekodi ni ile ile tu, kwa hiyo mimi nitakopi preset, nitakuja ni post katika sauti ya kwanza. Nitaipaste ni sauti ya kwanza. Sound.
Na kanisa lako.
Nitakachokifanya, tawasha EQ.
Sema na kanisa lako. Sema
Nitanyanyua kidogo hapa.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Nitakuja kwenye de-esser,
Sema na kanisa lako.
Kwenye compressor hii nitaiseti. Unaona? Kwa hiyo tunaiseti inaanza kupita sana.
Na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Hapo sawa. Tutakuja tuseti hii vocal.
Na kanisa lako.
Nitaiacha hivyo kwenye compressor hapa tutaseti.
Na kanisa lako. Sema na kanisa lako.
Hapo sawa. Tutakuja kwenye hii
Na kanisa lako.
Taiacha hivyo magneto hii hapa.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Sawa, kwa sababu hizi ni chorus zitakuwa tofauti nani, chain yake itakuwa tofauti na nani na lead vocal. Kuja tuweke kitu hiki hapa, tutaweka tutakipani kidogo katika frequency ya 120 kitakuwa hivyo.
Sema na kanisa lako.
Hii hatutaiwekea nani, hatutaziwekea delay nani kwenye effects, hatutawekea delay. Ngoja nichukue hii, tutaweka 1:16, 1:16, tutaweka kiwango cha 10.0 au tuweke kiwango cha 9.0 na hapa kiwango cha 9.0. Kwenye feedback tutaweka kiwango cha 15.0 na hapa tutaweka 15.0. Tukisikiliza sasa,
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Sawa, hazitokuwa na nani, hazitokuwa na delay tena hizi. Kwa hiyo hii itawakilisha kila kitu. Nitakopi hii cheni, nitakuja ni post katika sauti ya pili, nitapaste namna hii, kwa tutasikiliza huku.
Sema na kanisa lako.
Tutakachoangalia sisi hapa ni compressor hii
Sema na kanisa lako.
Iko sawa, na hii compressor
Sema na kanisa lako.
Ipo sawa. Kuja tu paste katika sauti ya tatu.
Sema na kanisa lako.
Tusikilize,
Sema na kanisa lako.
Tuangalie compressor.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Hapo sawa. Kwa hiyo kuna utofauti wa namna ya kuseti compressor, ndio maana mimi nazifungua
Sema na kanisa lako.
Hapo sawa. Tusikilize zote sasa.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone.
Sawa, haina shida. Tutaingia kwenye grupu la sauti zote, ila hapa tutaweka EQ. Wakati na create natengeneza group na effects tulikuwa pamoja kabisa. Kwa hiyo ni kujuza toka mwanzo kabisa kwamba tunafanya kitu hiki hapa ili tupate matokeo haya. Ukiona uelewi unarudisha video mwanzo, unaanza kuangalia upya. Hii hapa ni EQ ambayo inakaa kwenye grupu la sauti zote.
Sema na kanisa lako. Sema.
Tutakata frequency ambazo zinaleta shida kwa zote vocal zetu, lead vocal na chorus. Nitakata tena hii frequency ya 250 katika dB ngapi? dB 2.50.
Sema na kanisa lako.
Kuna hizi frequency zinazochoma maeneo haya hapa.
Watumishi wako.
Hapo ndo panapiga kelele sasa. Sisi hapo tutapashusha.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Kuna frequency ya 500 hapa tusisahau. Hii hapa nitaishusha.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone. Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi.
Amtuzime hii hapa EQ yetu tuone vocal zetu kwa bila EQ zinavyo sound na fujo.
Sema na kanisa lako.
Baada ya kuwasha
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone.
Tutatoa katika frequency ya 6,000 hii hapa, na penyewe naona kuna shida kulingana na mic ambazo sisi tumetumia.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema
Hapo sawa. Nitakuja kuweka, tutaweka lead vocal tena hapa. Hii hapa tuta target katika frequency hizo hizo tu, frequency ya 12 hii hapa.
Sema na kanisa lako.
Hapa nitaweka kiwango cha 6 ili ikae hivi.
Sema na kanisa lako.
Baada ya pale nitakuja nichukue compressor kutarget nani frequency zikae sawa.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone.
Naomba hii nishushe hapa chini, alafu niweke compressor hii hapa. Tuna glue vocal zetu, yani tunazishika lead vocal na hizi hapa ili ziwe zote katika safari moja. Attack nitaweka 30, ratio nitaweka auto, attack nitaweka attack ya 2, kitu kama hichi hapa. Hapa nitaweka 0 ikae hivi. Nitacheza nao mshale hadi ukae katika engo za katikati hapa.
Sema na kanisa lako. Sema na kanisa lako. Sema na watoto
Haifanyi kazi kwa sababu ya hii.
Sema na kanisa lako.
Subiri nichukue upya. Naona kama vile inasumbua, sijui kuna nini tena.
Sawa, ratio auto.
Sema na kanisa lako.
Ehe, hii itakuwa sifuri, siongeze kitu.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Unaona ule kurukaruka kwa vocal kumeisha, zote zinaanza kusafiri katika engo moja. Sikiliza.
Sema na kanisa lako. Sema.
Ngoja nizime hii uone jinsi zinavyoruka bila hii.
Sema na kanisa lako.
Baada ya kuacha hii,
Sema na kanisa lako.
Sawa, zimekaa safi.
Sema na kanisa lako.
Nilikuwa sijawasha lead vocal, tutaset tena.
Sema na kanisa lako. Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone. Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Hapo sawa. Ndio tutakuja tuweke hii compressor sasa. Tarudisha threshold.
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone. Sema, sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone.
Sawa. Nitaweka S1 stereo tutoe zile noise, sauti ambazo zinasikika nje ya, yani ambazo hazitakiwi. Kwa mfano
Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako. Sema na watumishi wako. Sema nasi tupone. Sema na kanisa lako. Sema na watoto wako.
Kwenye hii sauti ya zote ni EQ.
Sema na kanisa lako.
Ya, naona zipo katika frequency nzuri. Tutatumia tutazizima
Sema na kanisa lako. Sema na kanisa lako. Sema.
Zinazoleta distortion. Okay, hebu tusikilize lead vocal.
Yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, poteza mwelekeo, utandawazi unalia na kanisa la leo, tupe macho tuone. Mabaya ni mengi yanayofananishwa na mema, kanisa lako linapoteza mwelekeo.
Wanaojua kubalance sauti ya kwanza naona ipo juu sana.
Tuone.
Tupe macho ya roho ili tuweze kuona lipi jema na baya, ili tuwe salama. Tupe macho ya roho ili tuweze kuona lipi jema na baya, ili tuwe salama. Ili tuweze kuona.
Sawa, mimi nitaipa nafasi. Nitaipa nafasi kidogo. Nitaipa nafasi kidogo. Nitaipa nafasi kidogo, nafasi kidogo tu. Itaanza na sifuri. Twende kazi.
Ili tuweze kuona lipi jema na baya, ili tuwe salama.
Za kuongeza nafasi kwa sababu si ni mwanzoni wakati tuna create project tulikuwa wote. Kwa hiyo why, kwa nini tunaulizana wakati tulianza ku create project mwanzo kabisa, yani tukaanza kutengeneza? Kwa hiyo mimi kikiwa nakivuta kitu nakichukua, afu wewe unaanza kushangaa, itakuwa shida sana, kwa sababu natakiwa uelewe kwamba tumeanzia wapi.
Ili tuweze kuona lipi jema na baya, ili tuwe salama. Tupe macho ya roho ili tuweze kuona.
Umepoa, injili za uongo
Au sikiliza sasa vocal, lead vocal ione jinsi ilivyo mzee. Utaona ni lead vocal ambayo imekuja mbele ya mixi, alafu ina utulivu wa hali ya juu. Sikiliza,
Umepoa,
unasikilizia yani kwenye yani unasikia kwenye head mbele pale.
Umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka. Mungu sema na kanisa lako,
Hatari.
Kanisa lako linapoteza mwelekeo.
Karibu. Kwa hiyo hatutaogopa, tukiwa na yeye tuko salama.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele.
Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele.
Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele.
Tumekukimbilia Bwana.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hatatikisika.
Imani yetu haitatingika na njia zetu zitaongozwa na wewe. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki Bwana, tunakufurahia.
Sawa, kilichobaki hapa ni kuweka reverb kwenye solo, kwenye chorus zetu za wagongeaji. Okay, ngoja tuone tunawekaje reverb. Ili tuweke nani reverb na delay, lazima tuzingatie speed ya beat au speed ya wimbo, tempo. Mimi beat yangu ina tempo ya 100 na sehemu. Kwa hiyo katika nani delay yangu, reverb yangu mimi nitaiseti kulingana na tempo yangu hapa. Nilishafundisha namna ya kupata P delay na reverb time, lakini kama hakuna anayeelewa basi andika comment, itakuja nipitie nione wangapi ambao hamuelewi namna ya kupata Delay na reverb time ili kufanya wimbo wako uendane na mapigo sahihi. Na unajua katika kumix ukikosea tu namna ya kuweka reverb, basi hapo mix yako inaharibika yote kwa ujumla. Tusikilize hapa reverb kabla hatujaiseti. Tutaanzia hapa kwenye lead vocal.
Yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, ili reverb unayoiseti ni ile reverb ya sauti zote lead vocal na chorus. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo tunavyo set. Katika pre-delay hapa nitaweka 40 au unaweza kuweka 25. Tunasikiliza kwanza.
Dunia dunia imeharibika.
Hapo sasa tunaona ikinyamaza na yenyewe haichelewi sana kuenda inanyamaza, unaona?
Dunia dunia imeharibika. Yanayotendeka.
Au tuweke hii, tuweke 20 na ngapi? Yenyewe ina sound vipi? Maana zote hizi ni namba ya tempo.
Dunia dunia imeharibika. Yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuwana.
Sawa, iko sawa, ila kuna namna fulani inaisumbua vocal.
Dunia dunia
Haiipi nafasi vocal. Kwa hiyo hapa hii 40 ndio iko sawa.
dunia dunia
Kwenye reverb time inaitwa decans tutaweka 2, lakini hapo ilikuwa sawa, lakini no, tuweke 2.5. Hii hapa.
Dunia dunia imeharibika. Yanayotendeka yanasikitisha.
Weka sawa, kwenye size ipo full 100. Sawa. Ya hii
Dunia dunia imeharibika.
Hii inaongeza upana wa chumba, yani ule mwanga ambao unakuwa wa wide fulani hivi, upana.
Dunia dunia imeharibika. Yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuwana sisi kwa sisi inahuzunisha, inasikitisha.
Ngoja tuipige furu na hii hapa, hakuna shida. Tunakuja kwenye EQ hii hapa, EQ ya auto ya eti auto tune EQ ya FabFilter. Nitakata katika frequency ya 200. Nataka vocal yetu isound vizuri namna hii, itakuwa hivi, na hii nitakata katika frequency ya 6,000. Hii hapa itakaa hivi. No. 6,000 au 8,000. Tukate frequency 8,000. Shusha hivi.
Dunia dunia imeharibika.
No, tukate katika frequency 6,000. Masikio yako ndio atakuwa anakupa majibu jinsi ambavyo unaisikia sound yako. Nitakuwa imemaliza.
Dunia dunia imeharibika.
Nitakuja tusikilize hapa kwenye zote.
Dunia dunia
Na watumishi wako,
Tunakuhitaji Bwana,
sema na watoto wako,
sema nasi Bwana.
Hapa tutasendi kiwango cha 12. Hii hapa.
Dunia dunia imeha
Sema na kanisa lako,
Tunakuhitaji Bwana,
sema na watoto wako,
sema nasi Bwana.
Tuweke sasa hapa kwenye chorus hii tukiwa tuweke kiwango cha 6 hii hapa. Okay.
Dunia dunia imehal dunia dunia.
Sema na kanisa lako,
Tunakuhitaji Bwana,
sema na watoto wako,
sema nasi Bwana.
Tupe macho ya roho ili tuweze kuona lipi jema na baya, ili tuwe salama. Tupe macho ya roho ili tuweze kuona lipi jema na baya, ili tuwe salama.
Sawa, kitu kimoja sasa.
Dunia dunia.
Kwenye lead vocal naona reverb itazidi. Kwa hiyo tutafanyaje? Itakapozidi nani reverb kwenye nani, kwenye lead vocal, na wakati zipo katika, kwa sababu kwenye chorus hizi backing vocal inatakiwa reverb ikae hapo inaposikika sasa hivi hapa,
Tunakuhitaji Bwana,
ikae hapo. Haya, na lead vocal yetu iko umo umo. Kwa hiyo tunaifanyaje ili lead vocal isiharibiwe na hiyo upana wa reverb? Tukachofanya sisi tutaweka automation. Tutaweka automation kwenye reverb ya zote hii. Automation. Automation hii hapa. Angalia tunavyoichora sasa. Tunataka kwamba ikifika kwenye nani, kwenye reverb ikifika kwenye lead vocal isiwe kubwa sana, ishuke kidogo. Angalia sasa. Tutakuja tuweke na hapa.
Dunia dunia.
Hapa. Hii hapa. Hii hapa. Nitaishusha hivi. Hii hapa. Taishusha namna hii. Sijui unanielewa hapo mzee, sikiliza hapa.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuwana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha.
Nadhani unanielewa hapo, nitaishusha tena. Yaani tunataka ichukue mfanano wa chumba tu basi, maana yenyewe tutaitengenezea track nani ina effects yake.
Dunia dunia imeharibika.
Hivi Angalia kwenye hiyo hapa mshale, itakapofika kwenye lead vocal utaiona jinsi itakavyoshuka.
Dunia dunia.
Angalia.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, hii lead vocal ambayo imekaa kwenye juu ya nani ya hizi hapa solo haina shida yenyewe.
Sema na kanisa lako,
Tunakuhitaji Bwana,
Yenyewe haina shida, haina shida kabisa. Lakini hizi hapa za pekee tutakuja na hii tutaifanyia huo mchakato.
Inapoishia hapa, hii hapa tutaimalizia hapa, tutaishusha kitu kama hicho. Kwa hiyo utahakikisha kila sehemu nafanya namna hiyo. Utakuja hapa, hii tutaiacha.
Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele.
Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele.
Hii hapa tutaiwekea na yenyewe automation. Automation. Wajua, ukitaka kutengeneza kitu kizuri lazima usiwe mvivu sana. Zingatia vitu, kazi za watu mzee. Kwa hiyo inatakiwa mtu usiwe na uvivu sana.
Tumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni, hatatikisika kamwe kamwe.
Kitu kama hichi.
Tumaini letu liko kwako Mungu, imani yetu haitatingika, na njia zetu zitaongoka. Tupe macho ya roho ili tuweze kuona.
Dunia dunia imeharibika.
Macho ya roho.
Sawa. Kwenye reverb hii nitakuja niweke compressor tu side chain. Side chain.
Macho ya roho.
Nitakuja hapa ku side chain, group la sauti zote tumeandika, ila hapa nita side chain hivi, nitaweka 3.1 kwenye ratio, nitashusha ratio ili ifanye kazi. Twende.
Macho ya roho ili tuweze kuona.
Ikiwa naimba reverb ipungue kidogo, ikiacha kuimba reverb ndio inapata nafasi, ndio sound za kiprofessional.
Macho ya roho ili tuweze kuona.
Ndio hivyo bana, tusikilize.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuwana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha, watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka.
Nitatoa dB 7 ipungue kidogo reverb yetu, sijui dB 7 ndio kubwa. Nitatoa dB 6 8, isiwe nyingi sana reverb.
Imeharibika, yanayotendeka
Kuja kwenye chorus.
Na kanisa lako,
Tunakuhitaji Bwana,
sema na watoto wako,
sema nasi Bwana,
sema na watumishi wako, Sema nasi tupone,
lile. Bwana, bila wewe hatuwezi.
Sema na kanisa lako,
Sema nasi Bwana.
Macho ya
Sawa, tutarudi kwenye lead vocal tuseti tena nani, tuseti reverb ya kwenye lead vocal.
Dunia Dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Hii hapa taiwasha namna hii.
Dunia, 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 dunia,
Itaanza kama inatupigia kelele, lakini tutakapoiset itakaa safi tu, wala usijali, wala usijali kabisa. Taipa upana namna hii ili tuone vizuri. Kwenye lead vocal ili tupate wide. Kwanza hapa kwenye pre delay penyewe tutaweka 90 au tunaweza tukaweka hata ngapi, 60 au kwa 90. Ngoja tuone hii.
Dunia, dunia imeharibika,
Tuweke hii 60 tuone inakuwaje.
Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Hiyo naiona ni tamu sana. Kwenye reverb time tutaweka 3.5 tuone.
Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka.
Tuweke 5.
Dunia, dunia imeharibika.
Ya, okay, 5. Unaona vocal inakuwa na wigo mpana sana, wide. Wide. Hii tuipige hivyo tuone.
Dunia, dunia imeharibika.
Sawa, kuja kwenye hii hapa EQ ya kwenye FabFilter ili ani reverb isije kazifanya vocals zisisikike vizuri, ndio maana tukakata katika low za 200 na low za frequency 10,000. Ya high at low high.
Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, nitakuja niweke compressor hapa ili tusaidi cheni reverb isisambulie sana vocal yetu kiasi kwamba ikashindwa kuperform vizuri. Lead vocal nitasaidi cheni namna hii, nitaweka ataki at ratio ya 3.
Dunia, dunia imeharibika, yana
Wakati anaimba reverb inapungua kumshika, atakapoachia reverb ndio inapata nafasi.
Dunia, dunia imeharibika.
Tusikilize akiwa kwenye beat.
Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha.
Sawa, hatuwezi tukaacha reverb full kiasi hicho, tutatoa kiwango cha 10 au unaweza kutoa 18. Ngoja tuone 10 sisi sasa tutasikikaje.
Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha. Watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka.
Sawa, Twende tukaweke na ni delay tuone. Tuset delay yetu. Tuset delay ili sound vizuri.
Dunia, dunia.
Kwenye lead vocal hii hapa tutaiwasha delay yetu, iko wapi? Nilisahau kusend delay. Ngoja niiweke tu hapa.
Dunia, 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 dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuwana sisi kwa sisi.
Feedback ni ile kitu ambayo inajirudia mara nyingi. Tutaipunguza, tutaweka 20.
Dunia, dunia imeharibika.
Itakuwa ina sound hivi. Kwenye low cut hapa tutakata katika frequency ya 150, itakuwa hivyo. Kwenye high tutakata katika frequency 6000, itakuwa hivi.
Dunia, dunia imeharibika.
Hapa sisi tutaipa full. Hapa tutakuja tuipe kiwango delay yetu, tutatoa katika dB 15.
Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuwana sisi kwa sisi inahu.
Tusikilize.
Dunia, dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuwana sisi kwa sisi inahuzunisha, inasikitisha, watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka. Mungu sema na kanisa lako, tuilinde imani ya kweli katikati ya mabaya yote, tusimame na wewe. Mungu sema, mabaya ni mengi yanayofananishwa na mema, kanisa lako linapoteza mwelekeo, yanayotendeka yanasikitisha, watu
Hii delay mimi sitoiweka kwenye chorus. Alafu sasa ni hatutaiacha hivi, tutaiwekea compressor, tuweke side chain. Isisumbue sana, yani isiwe naenda pamoja na vocal zetu. Mwimbaji akiimba hivi yenyewe lazima akiimba ipunguze makali, atakapoachia yenyewe ipate nafasi kwenye ratio ya moja point ya tatu. Ata threshold.
yanayotendeka yanasikitisha, watu
Waona akiongea tu yenyewe inapungua.
yanayotendeka yanasikitisha, watu kuwana sisi kwa sisi inahuzunisha, inasikitisha, watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka. Mungu sema,
Hapo sawa. Tusikilize sasa ikiwa kwenye beat.
yanayotendeka yanasikitisha, dunia, dunia imeharibika.
Tutapush.
Dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha. Watu
Tunakuhitaji Bwana, sema nasi Bwana.
Kwa vile hatujaweka nani ya kwenye hizi sauti ya kwanza ya pili hatujaweka delay, sisi kwenye nani, kwenye hii stereo delay hii kwenye mix hapa tutakuwa tunaweka 11.0 ili ipatie humu humu delay. Sio, unanielewa hapo mzee? Nadhani utakuwa umenielewa tu. Sijajua kama hii video umedownload au mwenyewe umevumilia tu na bando lako. Taziongezea hizi feedback ili ipate mo delay. Sikiliza.
Tunakuhitaji Bwana.
Sema na kanisa lako, sema na watoto wako, sema na watumishi wako, sema nasi tupone.
Bwana, bila wewe hatuwezi.
Sema na kanisa lako,
Sema nasi Bwana.
sema na watoto wako,
Yanayotendeka yanatisha sana.
sema na watumishi wako, sema nasi tupone.
Bila wewe hatuwezi.
Sawa. Kufanya mix lead vocal chorus tushamaliza, effects zote tumeweka, tumemaliza. Kinachofuata ni final ya wimbo wetu. Twende tukafanye mastering ya wimbo wetu. Da bana, naona muda umetishia sana, muda umeenda sana.
Tusiaibike milele.
Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele.
Nitaipush kidogo lead vocal.
Tusiaibike milele.
Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike.
Nakuja kwenye compressor yake.
Tusiaibike milele.
Tumekukimbilia Bwana,
Kimbilia Bwana, tusiaibike milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
Kwa hiyo hatutaogopa tukiwa na yeye
Lelelelele. Ah. Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
Kwa hiyo hatutaogopa tukiwa na yeye
Lelelelele. Ah. Mungu kwetu kimbilio, msaada wa
Sawa, twende tukafanye mastering. Mtanisamea jamani, muda mimi sina hapo, umenishia muda. Hata hivyo nimejitahidi sana ndugu zangu wapendwa katika Bwana kuwapa kitu kama hichi hapa. Atakayekiheshimu basi itakuwa ni zawadi kubwa sana katika maisha yake. Aona hii kuna distortion hapa.
Mungu kwetu kimbilio, msaada.
Sawa, mimi nitakachokifanya hapa ili tuokoe muda, nita apply preset ya mastering hii hapa, nitaiweka tu hii wazee, nitaweka hii chain ya mastering. Unaona hii chain, nitafungua kimoja kimoja, nitaelezea.
Kwa nini mimi nilinyanyua katika frequency ya 80? Nitaka nipate ule uzito wa nyimbo yangu, uzito wa nyimbo yangu na uhai. Unaona ni wimbo sio mwembamba sana, lakini pia nikakata huku katika hizi frequency, maana kuwaga kuna wingu la hewa litaharibu sana katika sound yangu. Nikaja nikashusha katika frequency ya 250, nikashusha dB 1 ili kutoa kuna matope hapa. Sikiliza. Sawa, azani hapa tunaelewana mzee. Katika frequency 3000 kuna zile sauti ambazo zinachoma wimbo, usitupe shida sana kwenye masikio wakati wa kusikiliza. Hata tutakapo play kwenye speaker kubwa hizi feedback tupate sound nzuri. Sikiliza kuna nini hapa.
Kwetu kimbilio.
Sawa, mimi nikafanya hivyo ili kutoa hizo kelele. Nikaja nikanyanyua katika frequency 12,000 nipate zile air uhai wa vocal wa nyimbo kwa ujumla. Sikiliza. Kwa watu kusikiliza sasa hivi ikiwepo na Fab Filter.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele.
Sawa, nitakuja nikaweka compressor ya glue hii hapa.
Mungu kwetu
Okay, tutaiseti attack ya 30, release auto, ratio ya 2. Hapa ipo hatujaicompress, ipo kawaida 0. Hii tutacheza na hii threshold ili mshale wetu usound katika frequency za juu za katikati hapa, ichezee katika kwenye eneo la katikati. Tuna glue vocal zile lead vocal na chorus zisound vizuri, zisound vizuri. Twende kazi.
Mungu kwetu kimbilio, msaada.
Ola, mshale wetu unapita sana kwa sababu range ya hii nani setting inatofautiana na setting ambayo mimi nilisetiaga hii. Kwa hiyo inatakiwa sasa ndo tuna set vizuri. Twende, inaanza 0.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele. Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele. Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele.
Okay, sawa, iko sawa, tutaiacha hapo. Tutakuja tena hii hapa EQ. Tumefanya side chain katika frequency ya 3000 tena ili vocal zetu zisiendelee kuumia katika ila hapa eneo. Sikiliza,
Kwetu kimbilio.
tusiumizwe sana masikio, mziki wetu utulie, uwe soft. Sikiliza.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
Multiband compressor ni plugin ambayo inapatikana katika Cubase. Wote wanaotumia Cubase hii inapatikana Cubase 5, Cubase zinazofuata mpaka Cubase hii. Hii ni 15 Cubase Pro. Kwa hiyo multiband compressor unaweza ukaseti katika frequency ambazo mimi niliziseti hizi. Hii inasaidia nini katika mastering? Inasaidia muziki wetu uwe na level moja, yani kama lula au pima maji, kile kimita kikae katikati. Hii kumaanisha kwamba vocal zote zipo katika frequency moja, beat na vocal zinyoke katika frequency moja. Sikiliza
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
hapo, nimemute, nimezima hapa.
Mungu kwetu kimbilio.
Haya, hapa nawasha.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
Sawa, tutakuja tuweke saturation.
Nilicheza katika saturation hapa niliweka 2.0. Sehemu zingine niliziacha hivyo hivyo. Tunataka tuipe eti joto, joto, wimbo wetu upate joto.
Mungu kwetu kimbilio.
Nikaja hapa nikaweka stereo image ya kuupa nafasi mziki wetu kuupanua. Tunapanua mziki wetu wote kwa ujumla, vocal na kila kitu na beat.
Mungu kwetu kimbilio.
Tunakuja tunaweka mita, maana hapa tumeenda sasa kwenye final ya kila kitu. Ukikosea kuset limit yako basi utakuwa umeharibu sound. Nitaiweka 0 kabisa, lakini kwenye hii hapa nilikata hapa, mimi nitatoa dB moja, itakaa hivyo ili sasa distortion, tusipate distortion ya muziki wetu. Tuwe muziki mkubwa lakini ambao hauna distortion. Ngoja tuone.
Mungu kwetu kimbilio.
No, naomba nitoe 0.1 kitu hicho.
Mungu kwetu kimbilio.
Tunaangalia kipimo kwenye mita. Nitakusogezea mita namna hii uweze kuelewa nini tunachokifanya. Sisi mziki wetu tunataka ujae kwenye speaker, usikike vizuri kwenye simu na kwenye kila kitu, ila usiwe na kelele. Kwa hiyo tutaangalia mita yetu.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele. Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele.
Okay, mita yako sound ili mziki ujae vizuri lazima isome namba 7, namba 8. Ikisoma 6 na 5 basi utakuwa umepitiliza, utapata mziki ambao unakuwa na kelele.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu.
At least ishie kwenye 7, ishuke 8, ishuke 9, ishuke 10. Ni namba zote zenye maisha mazuri. Mwisho 10, yani mwisho 10. Ikifika 11 basi utaanza kushuka chini, itaanza kuwa inapungua. Kwa hiyo namba kubwa ndiyo namba ndogo, lakini namba ndogo ndiyo namba kubwa. Haya, namba ndogo ya mwisho ambayo haitakiwi ivuke, isivuke kwenye 11, ishie kwenye 10, ije kwenye 9, kwenye 7, na kwenye 9, kwenye 8, kwenye 7. Hizi namba ndogo ambazo ukifanya mastering yako kwenye hizo namba basi utakuwa uko vizuri kabisa.
Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele. Mungu kwetu kimbilio, msaada wa karibu. Yelelelele.
Dunia dunia imeharibika, yanayotendeka yanasikitisha, watu kuuana sisi kwa sisi, inahuzunisha, inasikitisha, watu kupenda pesa kuliko Mungu, upendo wa watu wengi umepoa, injili za uongo zimeenea, vita navyo vinaibuka. Mungu sema na